Miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you
Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Le nom le plus puissant, le nom le plus élevé. Oh, gloire te soit rendue, roi des rois. Gloire te soit rendue, Seigneur. Le nom le plus élevé, le nom plus grand, plus élevé que tout autre nom. Au nom de Jésus. Amen. Asante sana waimbaji, asante sana kwa nyimbo.
At this church.
Amen. Mungu awabariki sana.
Amen. May God bless you.
Ambia jirani yako mamlaka ya jina ya Yesu.
The power of the name of Jesus.
The authority,
The authority of the name of Jesus.
mamlaka ya jina ya Yesu.
The authority of the name of Jesus.
Na njoo itakuwa thème yetu asubuhi ya leo.
That will be our topic today.
Sitakuwa mrefu sana ili jua isikutese,
I won't be too long so the sunshine can't disturb you.
lakini message yangu ambayo ningetaka ubane leo ni kwamba jina la Yesu ni juu ya majina yote.
But my message today, the name of Jesus is above all names.
Amen.
Amen.
Tutakuwa na usomi haraka
We're going to read first.
ndani ya Injili ya Yohana
We're going to read John
sura 1 mstari wa 11 na 12.
chapter 1, verse 11 and 12.
Tutasoma kwa Kifaransa, Biblia inasema hivi:
Amen.
Elle est venue chez les siens et les siens ne l'ont point reçu. 12. Mais à tous ceux qui l'ont reçu, à ceux qui croient en son nom, elle a donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu, lesquels sont nés. Tutaruka, tutasoma Waebrania sura 1
Read Hebrew chapter 1,
mstari wa 2 na kuendelea.
verse 2
Tutaishia kwa mstari wa 4.
up to 4.
Hébreux chapitre 1er verset 2 à 4. Dieu, dans ces derniers temps, nous a parlé par les fils qu'il a établis héritiers de toutes choses, par lesquelles il a aussi créé le monde, et qui, étant les reflets de sa gloire et l'empreinte de sa personne, et soutenant toutes choses par sa parole puissante, a fait la purification des péchés et s'est assis à la droite de la majesté divine dans les lieux très hauts. Devenu d'autant supérieur aux anges qu'il a hérité d'un nom plus excellent que le leur. Amen.
Amen.
Nimekumbusha ya kwamba tunazungumzia leo neno ambayo inasema mamlaka ya jina la Yesu.
We're talking about the authority of the name of Jesus.
Na nakupa angalisho moja ya kwamba wakati tunasema jina ya Yesu, jina ya Yesu haiko tu suite ya malettres za alphabet.
I want you to pay attention. We're talking about the name of Jesus, not just in letters of alphabet.
Sababu ingelikuwa tu suite ya malettres za alphabet, jina ya Lionel Messi nayo ingelikuwa jina ya puissance.
It was just the letters in alphabet. So the name of Lionel Messi could be also powerful.
Jina ya Jesus huyu joueur sijui wa équipe gani nayo ingelikuwa puissant.
Yeah.
Bandugu wote wenyewe wanaitwa Yesu mwa hii dunia leo kama nazo zilikuwa puissant.
All the people named Jesus could be also powerful.
Na tena acha nikwambie ya kwamba jina la Yesu haiko pneu ya secours
The name of Jesus is not a tie of help
yenye unaitaka tu saa umejikwaa ama umepata shida ama umeona kitu cha kukuogopesha.
that you can call only when you're in trouble.
Leo ningetaka uelewe umuhimu ama nguvu ambayo inapatikana ndani ya jina ya Yesu.
I'd like you all today to understand the importance of the authority that's in the name of Jesus Christ.
Na somo hii tunaitoa ndani Ya succession ya somo ambazo tulikuwa tumezianza masiku zenye zinapita, ambayo tunazungumzia mamlaka ama dominion.
This topic we are getting it from the other topics previously. When we were talking about dominion.
Na wakati tunazungumzia dominion, niliwafundisha ya kwamba kuna pillars ambazo zinatupatia ama zinaturejeshea mamlaka kama vile wanadamu.
And we were talking about dominion, I told you that we are having some pillars that can restore the dominion for us like human beings.
Siku zilizopita tulizungumza juu ya mamlaka ambayo Mungu ameturudishia kupitia damu ya Yesu Kristo.
The previous day we talked about the dominion that God restored through Jesus Christ.
Siku zinazokuja tutazungumza jinsi tunatoa restoration ya mamlaka ndani ya neno la Mungu.
In the coming days, we'll talk about the restoration about dominion in Jesus Christ.
Na leo kama kanisa, ningependa tushike na kuelewa mamlaka yetu tumeirejeshewa
And today, as church, I'd like you to understand that our dominion is restored through Jesus Christ,
kupitia jina la Yesu. Kupitia jina la Yesu.
through the name of Jesus Christ.
Na wakati tunasema jina la Yesu,
And we're talking about the name of Jesus Christ,
tunazungumzia
we are talking about
mission ya Yesu.
the mission of Jesus Christ.
Na mbele ya kwenda mbele, ningetaka kukupatia maneno tatu ama raison tatu zenye zimetuma Yesu anakuya kwa hii dunia.
Before going ahead, I'd like to tell you three reasons why Jesus Christ came on this earth.
Raison ya kwanza yenye ilitumaka Yesu anakuya kwa hii dunia ni kukuwa reflet ama image ya Mungu mwenye dunia ilikuwa haielewe.
The first reason why Jesus came is to be the reflect or to be the image of God the world didn't understand.
Unajua, ukisoma Agano la Kale unatambua ya kwamba wanadamu walimjua Mungu kupitia manabii,
You know, if you read in the Ancient Testament, you know that God, people knew God through prophets.
na wengine wenyewe walikuwa karibu na Mungu walimjua kupitia malaika wake.
And those who were near God, they knew him through his angels.
Mara na mara utasoma Biblia wanasema malaika wa Mungu akamjia fulani.
Most of the time you read the angels of God came to somebody.
Na wengine walimjua Mungu kupitia signs, kupitia image za vitu kama vile Musa alivyokutana na Mungu kupitia hii burning bush.
And that others could know God through some images. The way Moses saw God while seeing a burning bush.
Na jinsi Biblia ilikuwa imeandikwa ya kwamba
And how the Bible wrote,
hakuna mtu alikuwa anaruhusiwa kurepresente sura ya Mungu kupitia sanamu fulani ama kitu fulani.
no one was allowed to represent God through an image.
Watu hawakukuwa na picha ya Mungu kama ni nani, sababu watu wote wa Agano la Kale walimjua kupitia macirconstances za maisha yao.
People didn't have the image of God. Because all people in Old Testament, they knew just God through their circumstances.
Na ilibidi Mungu atukaribie ili tumjue jinsi iko.
God had to come near us so we could understand him.
Ndio maana alimtuma Yesu ambaye ni image ya Mungu hapa duniani, ambaye ni Mungu mzima hapa duniani.
That's why he sent Jesus Christ, the one who was the image of God in this world. He's full God in this world.
Na ndio maana Hebreo hapa chapitre premier anatuambia le reflet.
That's why in Hebrews chapter 1, he is talking about the image.
Unajua reflet ni wakati unasimama mbele ya kioo, unajiona mkioo, ile yenye iko mkioo njo reflet yako.
You know the image. It's like when you are standing in front of a mirror, you are seeing yourself in the mirror. What is in the mirror? That's your reflex.
Mission ya kwanza ya Yesu hapa duniani ilikuwa ni kutupatia image ya Mungu ili tumjue jinsi alivyo.
The first mission on this world of Jesus was to give us the image of God, so you could know him how he is.
Mission ya pili ya Yesu hapa duniani, alikuja ili afanye uzima wa Mungu,
The second mission of Jesus Christ in this world, he came so he could make the
ili afanye uzima wa Mungu
life of God
ukuwe accessible kwa kila mtu.
to be accessible to everyone.
Alikuja ili afanye uzima wa Mungu, ni kusema uzima wa milele
So it means that the last link
ukuwe accessible kwa kila mtu ambaye anamwamini.
to be accessible to everyone who believes in him.
Kila ambaye atampokea na kumwamini atapokea uzima wa milele.
Everyone who will trust in him will receive the eternal life.
Raison ya tatu,
The third reason,
Yesu amekuja ili akuwe model.
Jesus Christ came so it could be a model,
Modele ambayo mimi na wewe tukiiga tutakuwa tumemkaribia Mungu.
could be an example that me and you, if we follow his example.
Ndiyo maana Paulo anasema, anajikaza ama anawahimiza nyinyi mufanane na yeye kama vile yeye anatafuta kufanana na Yesu.
That's why Paul is saying, He is motivating you to resemble him as him he wants to resemble Christ.
Sababu objectif ya Mungu kwetu ni kwamba tumkaribie, tufanane na yeye.
The target of God on us is like we have to come closer to him so we can resemble him.
Na kutafuta kufanana na yeye ni kutafuta utakatifu wake, ni kutafuta upendo wake, ni kutafuta wema wake, ni kutafuta roho yake.
So to wanting to resemble him is to look for his holiness, to look for his love, look for his kindness, look for his heart.
Amen.
Amen.
Na ndio maana acha nikwambie,
That's why I want to tell you,
kama vile Yesu amekuwa model
as Christ has been an example
mwa hii dunia, hatuwezi weza kuimite kitu
in this world, you cannot manage to imitate something if there is no any example.
kama hatuna model. Kuna manyumba zenye hawezi jenga kama hakuna model.
There are some buildings you can't build without an example.
Kwa watu wenyewe wana produire brique par exemple, pour que utengeneze block inaomba ukuwe uko na forme ama mold yenye ukiweka ndani sima yenye haina forme inatokaka ndani naisha kuwa na forme.
Some people who can produce the bricks. For you to make a brick, you have to have a mold. Where we put the cement without shape, it's come out with a shape.
Donc Yesu anatuservir comme un modèle qui nous donne la forme, ile forme ambayo inafanana na Mungu muumbaji wetu.
Jesus Christ is an example that gives. Jesus Christ is an example that gives us a shape.
Na ndio maana Wakristo wapenzi,
That's why, beloved,
ndani ya maisha yetu ya Ukristo, ndani ya maisha yetu ya kiroho, kuna maneno matatu
in our lives of Christianity, in our spiritual life, there are three words
ambayo inaleta mwanadamu ndani ya dominion, ndani ya utawala, ndani ya mamlaka yake.
that puts a human being in dominion.
Jambo la kwanza, wakati unaokoka unapokea Roho Mtakatifu.
The first thing, when you are born again, when you receive the Holy Ghost,
Wakati unapokea Roho Mtakatifu unapokea kashe ambayo inakufanya wewe ukuwe wa Mungu, ukuwe identifié kama wa Mungu.
when you receive the Holy Ghost, you receive a stamp that makes you to belong to God.
Donc le Saint-Esprit vient vers nous comme un sceau
The Holy Ghost comes to us like a stamp
ambaye kila Mkristo ambaye ni kweli ni Mkristo anakuwa na Roho Mtakatifu,
that every true Christian who has the Holy Ghost
anakuwa kabisa amehakikishwa na kila ambaye anamuona anajua huyu kweli ana Roho Mtakatifu na ni mtu wa Mungu.
is like he's confirmed. And everyone who looks at him will see that he has the Holy Ghost and he belongs to God.
Neno la pili ama kado ya pili ambayo tunapewa wakati tunaokoka
The second gift that we receive when we are born again is the Word of God.
ni neno la Mungu. Neno la Mungu ambalo linatupatia mwelekeo ambaye tunaalikwa kuappliquer ama kupratiquer.
The Word of God that gives us the way to go, that we are needed to practice, that we need to practice.
Na wakati tunaishi neno la Mungu, tunakuwa tuko naonesha ushindi wetu kama vile Wakristo.
And when we live the Word of God, we are showing our victory as Christians.
Jambo la tatu ama kado ya tatu ambayo tunapokea kama vile Wakristo ni jina la Yesu.
The third gift that we receive as Christians, the name of Jesus Christ.
Na hii ndiyo tunaongelea leo.
And this is what we are talking about.
Tutakuwa na usomi haraka ndani ya Yohana
We're going to read in John chapter 16.
16, Yohana 16
John chapter 16,
verset 17 na 18 inasema hivi: Là-dessus, quelques-uns de ses disciples dirent entre eux, que signifie ce qu'il nous a dit?
verse 17 and 18.
Encore un peu de temps et vous ne me verrez plus. Et puis encore un peu de temps et vous me verrez. Et parce que je vais au Père, il disait donc, que signifie ce qu'il dit? Encore un peu de temps, nous ne savons de quoi il parle. Mais wakati unasoma hii verset, ninatafuta ongeza ingine,
Read this coming verse that I want to talk about, Acts chapter 3.
Acte 3, comme ça ni expliquer tukishasoma Acte 3 verset 6.
Acts chapter 3, verse 6.
Biblia inasema hivi: Alors Pierre lui dit, je n'ai ni argent ni or, mais ce que j'ai, je te le donne.
Bible says,
Au nom de Jésus de Nazareth, lève-toi et marche. Ninataka ongeza tena haraka Acte 3 verset 15.
Acts chapter 3, verse 15.
Biblia inasema hivi:
Bible says,
vous avez fait mourir le prince de la vie que Dieu a ressuscité des morts, nous en sommes témoins. C'est par la foi en son nom. Je reprends, c'est par la foi en son nom que son nom a raffermi Celui que vous voyez et connaissez. C'est la foi en lui qui nous a donné à cet homme cette entière guérison en présence de vous. Wakati tunasoma hii verse ama hii chapitre yote, Yohana na Petro wamefika mbele ya mlango wa hekalu, na hapa wamekutana na kiwete.
We are reading this whole chapter. John and Peter, they are the door of the church, and they saw a lame person.
Na wakati wanakutana na kiwete, wanasema ya kwamba sisi hatuna makuta.
When they saw a lame person, they are saying that we don't have money.
Peut-être alikuwa na expect makuta, lakini kenye tuko nakyo njo kenye tunakupatia.
Maybe he was expecting some money, but what we have is what we're going to give you.
Kwa jina la Yesu ufanye nini?
The name of Jesus Christ.
Wakristo wote leo tumepokea kado hii ambalo ni jina la Yesu, ambalo ni jina la uwezo, ambalo tunaweza kulitumia kwa kuponya wagonjwa, ambalo tunaweza kulitumia kwa kufungua milango, ambayo tunaweza kulitumia kwa kufungua wafungwa, ambalo tunaweza kulitumia kwa kutetemesha ulimwengu wa giza, ambayo tunaweza kulitumia kwa kufufua watu na kuamsha waliogonjwa ama waliolala.
All the Christians today, we have received this gift. That's the name of Jesus Christ. That's the name of power that you can use to heal sick people, that you can use to open doors, that you can use to open slaves, that you can use to make tremble the spiritual realm, that you can use to heal people and to raise dead people.
Ndio maana Mkristo mpenzi, acha nikwambie ya kwamba tunapozungumzia jina la Yesu, tutambue ya kwamba maneno la kwanza ya kwamba jina la Yesu linakuwa liye kuokovu wa ulimwengu.
That's why, my beloved, when we're talking about the name of Jesus Christ, let's know the name of Jesus Christ is connected to the
Jina la Yesu linakuwa liye kuokovu wa ulimwengu.
world. The name of Jesus Christ is connected to the salvation of the world.
Ndani ya Injili ya Mathayo sura 1 ukianza 21, wakati malaika anamjia Maria akimpatia jina la Yesu, wanasema ataitwa Yesu sababu ni yeye atafanya nini?
In Matthew chapter 1, when the angel is coming to Mary, when he's giving him the name of Jesus Christ,
Ataokoa ulimwengu.
he'll be called Jesus Christ because he's the one who will save the world.
Na ukirudi ndani ya source ama origine ya jina ya Yesu ndani ya Kiebrania,
If you go in Hebrew, the originality of the name of Jesus Christ,
inaweza kutamkwa kama vile Yeshua ama Joshua,
it sounds like Joshua.
ambayo inakuwa directement connecté kwa wokovu, wokovu wa mwanadamu, wokovu wa wote ambao wamepotea.
It's connected to salvation, connected to the salvation of the human being, the salvation of those people who are lost.
Na wokovu kama vile tumefundisha masiku na miezi zilizopita, tunasema habari za wokovu ni habari za ushindi.
As we have been taught, salvation, the news of salvation is the name of is the news of victory.
Wokovu ambao Yesu amekupatia na kunipatia mimi, ametupatia ushindi.
The salvation that Jesus gave you, He gave us victory.
Ametupatia ushindi dhidi ya dhambi.
He gave us victory over the sin.
Ametupatia ushindi juu ya shetani na mapepo.
He gave us the victory over demons.
Ametupatia ushindi juu ya kifo na mauti.
He gave us victory over death.
Ametupatia ushindi juu ya kaburi.
He gave us victory over.
Ametupatia ushindi juu ya mwili na ametupatia ushindi juu ya dunia.
He gave us the victory over the. Give us also the victory over the world.
Na ushindi huu unapatikana ndani ya jina ya Yesu, sababu ni jina lililotolewa ili sisi tupate wokovu.
And this victory is the name of Jesus Christ. The name it was given to us to receive salvation.
Na cha pili, jina la Yesu inakuwa kama heritage, inakuwa kama urithi ambao tumeupokea kutoka kwa Mungu.
And the second thing, the name of Jesus Christ is like an inheritance. It's like an inheritance that we receive from God.
Na urithi huyu inatufanya sisi tupokee zawadi kutoka kwa Mungu, tupokee mamlaka kutoka kwa Mungu.
And this inheritance, it's made us to receive the gift from God, to receive authority from God.
Na zawadi ya kwanza kama vile nimesema ni kupokea.
The first gift, as I said,
Wakati tunapokea wokovu na urithi huu, tunapokea msamaha wa dhambi.
when we receive this salvation and authority, we receive forgiveness.
Wanaoandika waandike wa Efeso sura 1 mstari wa 7.
Ephesians chapter 1 verse 7.
Ya pili, tunapokea haki ama nous sommes déclarés justes.
The second thing, we are declared righteous.
Na ya tatu tunapokea uzima wa milele.
And the third thing, we receive eternal life.
Juu ya point ya pili hii uandike wa Roma sura 5 mstari wa 17.
Romans chapter 5 verse 17.
Na acha tusome haraka wa Korinto wa pili sura 5 mstari wa 21.
2 Corinthians chapter 5 verse 21.
Wa Korinto 5:21.
Corinthians 5:25.
2 Corinthiens chapitre 5 verset 21. Biblia inasema hivi:
2 Corinthians chapter 5 verse 21.
Celui qui n'a point connu le péché, il l'a fait devenir péché pour nous, afin que nous devenions justice de Dieu. Ameturejeshea haki na ametudeklare libre.
Restored us.
Waroma sura 5, Waroma sura 5 mstari Wa 17 Biblia inasema hivi:
Romans chapter 5. Romans chapter 5 Verse 17, the Bible says,
si par l'offense d'un seul la mort a régné par lui seul, à plus forte raison, ceux qui reçoivent l'abondance de la grâce et du don de la justice régneront-ils dans la vie par Christ Jésus lui seul. Na hii point ya tatu, uzima wa milele.
the third point, eternal life.
Bwana anatuambia wale wote ambao wamemwamini watapokea uzima wa milele.
God is telling us, those who have trusted Him will receive eternal life.
Nimesema ya kwamba
I've said that
wakati tunazungumzia jina la Yesu, tuelewe ya kwamba wokovu unatoka ndani ya jina la Yesu.
when talking about the name of Jesus Christ, let us understand salvation is from the name of Jesus Christ.
Ya pili nimesema ya kwamba
The second thing I've said,
imekuwa kama urithi ambao tumepokea, na nimekupatia mfano wa Petro na Yohana wakati wanafika hekaluni wanasema hatuna chochote, lakini sisi tumepokea tu jina la Yesu, na kwa jina la Yesu fanya nini?
it has become like an inheritance that I've received. I've told you about Peter.
Simama na utembee.
As I've said about Peter and Paul.
Neno la tatu
The third point,
ni kwamba jina la Yesu inaonesha kazi ama mission ambayo Yesu amekuja kufanya hapa duniani.
the name of Jesus Christ shows the mission he came to do.
Na hii mission ni maisha ya Yesu yote,
This mission is just the whole life of Jesus.
ambayo anasema Roho wa Bwana uko juu yangu,
That the Holy Ghost is on me.
amenituma nifanye nini?
He has sent me
Nihubiri habari njema.
to preach the gospel.
Na tunaweza ongeza maneno mengine kama vile kuponya wagonjwa, kama vile kufungua wafungwa na kutunza na kuamsha hata waliolala.
And you can add other things like healing sick people, like to open the prisoners, and to raise dead people.
Donc mission ya Yesu hapa duniani ama Injili inatupatia sura ya kazi ambayo Yesu aliifanya muda wote wa maisha yake hapa duniani.
The mission of Jesus Christ in this world. The gospel is showing us the mission of Jesus Christ in this world.
Ndiyo maana jina la Yesu linatupatia pia picha ya kazi ambayo Yesu alikuja kuifanya duniani.
That's why the name of Jesus Christ gives us the image and the mission why he came in this world.
Na neno la nne,
And the fourth thing,
jina la Yesu ni silaha ambayo inafungua
the name of Jesus Christ is a weapon that liberates
na kuleta ushindi.
and gives victory.
Waefeso sura 1 mstari wa 11, sijui kama tumeisoma.
Ephesians chapter 11, I don't know if you have read it.
Chapter 1:21.
Chapter 1, verse 21.
Waefeso sura 1:21, Biblia inasema, tunaweza anzia hata ku verset 20, inasema, il a déployé en Christ en les ressuscitant des morts et en les faisant asseoir à sa droite dans les lieux célestes, au-dessus de toute domination, de toute autorité, de toute puissance, de toute dignité et de tout nom qui se peut nommer, non seulement dans les siècles présents, mais encore dans les siècles à venir. Jina la Yesu tunaweza kuitumia kama silaha, silaha ambayo inafungua, silaha ambayo inaponya, silaha ambayo inaleta ushindi.
The name of Jesus Christ, you can use it as a weapon. Weapon that deliberates, that heals, that brings victory.
Na kwa sababu hiyo Biblia inatuambia ya kwamba ndani ya Yesu ambaye anakaa kuume kwa Baba,
And for this reason, the Bible is telling us that in Jesus Christ, one who is sitting on the right hand of God,
amewekwa juu
has been put above all dominions in this world,
ya kila mamlaka yote hapa duniani, ya kila nguvu yote hapa duniani, quel que soit le nom.
above all the power in this world. Whatever the name,
Le nom des présidents hazishinde jina ya Yesu.
the name of president is not above the name of Jesus Christ.
Le nom des démons haziintimide jina ya Yesu.
The name of the demons can't break Jesus Christ.
Le nom de ta famille, le nom des hommes les plus riches za hii dunia hazishinde jina ya Yesu.
Wealth people, the name of the wealth people is not above the name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Sijue kama tungali pamoja ama niko naenda haraka.
I don't know if we are still together. I'm so fast.
Niko haraka sana.
I'm so fast.
Kuna wale ambao nimewaacha nyuma.
I know some people are behind.
Amen.
Amen.
Turudie nyuma.
Let's go back.
Wakati tunaongea jina ya Yesu, peut-être tumeenda mbali.
We are talking about the name of Jesus.
Acha turudie tu kujina.
Let's go back to the name.
Jina.
Name.
Kila aliye hapa anakuwa na jina, si vile?
Everyone here has a name.
Na wengi wanakuwa na majina mawili, matatu ama jina 12 kama mimi.
Some people have 2, other 3, or 12 names as him.
Na kila mtu tukiita hapa John,
And everyone, if we call John,
kila mtu mwenye jina yake John hapa atasimama, si vile?
everyone who is called John here will stand up.
Tukiita Gaspar, kila mtu mwenye jina yake Gaspar atasimama.
If you say Gaspar, everyone called Gaspar will stand up.
Tukiita Yesu,
If called Jesus,
Bwana asifiwe.
just be glorified.
Jina
Name.
inakuwa ndani
It has in
mambo matano
it 5 things.
ambayo ukiyaelewa
What if you understand?
utaelewa uko nani
You understand who you are,
na utaelewa kazi yako kwa nini uko hapa duniani.
and you will know why you are here in this world.
Jambo la kwanza, jina inaonesha identite ya mtu.
The first thing, the name shows the identity of a person.
Wakati unasema jina yako, ni rahisi watu wajue unatokea wapi.
When you tell your name, it's easy for people to know where you come from.
Ni rahisi watu wajue uko mtoto wa nani.
It's easy to know you are son of two.
Ni rahisi watu waelewe origine yako,
It's easy to people to know where you come from,
sababu jina iko lié ku identité yako.
because the name is connected to identity of some person.
Amen.
Amen.
Jambo la pili, jina iko lié ku caractère ama kutabia ya mtu.
The second thing, the name is connected to a character of somebody.
Kuna watu ambao wamewapea majina ambazo zinafanana na maisha yao.
There are some people, they are given names that resemble their lives.
Ndio maana wahubiri tunazoea kusema, mzazi mpenzi, fanya angalisho unapopatia mtoto wako jina.
That's why preachers, we ever say, beloved parents, be careful while giving your child a name.
Tumeona watu wengi ambao wazazi anazaa mtoto anampatia jina ya tate yake fulani,
I've seen many people, some parents gave the name to the child for their grandpa, and we see their lives,
na kisha munaona mu maisha huyu mtoto anaanza reproduire tabia za ule tate.
and we see this child reproducing the manners of that grandpa.
Tate alikuwaka polygame na 12 femmes.
The grandpa was polygam with 12 wives,
Mnaanza ona kakiana kanadraga kahakachokaki.
and you can see a young boy just going to ladies.
Leo kanaonekana na huyu, kesho kana ile esprit iko na kafata.
That spirit is just following him.
Na kuna matabia zingine zenye zinaambatana na zinakuwa ziko na kuinfluencer. Jina ya mtu inakuwa na pouvoir ya kuinfluencer caractère yake.
The name of someone has the power to influence his character.
Ndio maana unakutanaka watu anaitwa Masumbuko, hata kama iko na pesa, akili zake zinakuwa na tendance ya kufatana tu na mambo ya kusumbuka sumbuka.
That's why you'll see Mr. Masumbuko, even if he has money, but you'll see his mind just following such things.
Stress hazimuishake hapo.
It's always stressed.
Wengine wamewaita wavumilia, wengine wamewaita mateso
Some people is called just patient. Someone worries, then rubbish.
na wayalala. Bwana asifiwe.
God be glorified.
Objectif haiko kudiminuer jina ya mtu, lakini ni kukufundisha ya kwamba kuna matrait de caractère zenye zinatokaka mujina ya.
The target is not just to diminish your names, but to teach you. But there are some characters that are influenced by the name.
Jambo la tatu, kila jina kwa hii dunia inakuwa na mamlaka yake.
The third point, every name in this world has its authority.
Kuna majina hapa wakataja ile jina watu wanaheshimu.
There are same names that if they are spoke here, people will respect.
Wakisema hapa Museseti iko na kuya hapa,
If we say the name of the, yeah, we respect that name, the president.
si ni jina tu watu wanaheshimu, si watu wataheshimu tu.
People will respect.
Mtu akifika hapa anasema ni mtoto wa Elon Musk, hamtamheshimia.
If someone comes that he's a son to Elon Musk,
Si mnajua ni jina yenye iko na kanguvu fulani.
you know that name has some authority.
Kuna watu hapa, watu wa Butembo wanaweza elewa haraka.
There are some people here, some people from Butembo can understand.
Kuna watu ambao wamejenga majina juu ya maisha yao ya biashara, juu ya mainvestissement zenye wamefanya mumungini, wanasemaka pale ni kwa fulani, ile ni camion ya fulani, ile ni boutique ya fulani.
There are some people who have built their names because of their lives of business, because of their investments. People can say, that place for this person, that car for Mr. That's the shop of Mr.
Inaleta kaheshima fulani sababu ya jina yenyewe amejenga kupitia kazi zake, imeongeza mamlaka fulani. Ni kwamba kila wakati ile jina itakuwa nasemewa, itakuwa na inspire heshima watu wenyewe wanaisikia.
Every time that name will be spoken, it will just inspire respect to people who are listening to it.
Wakristo,
Christians,
tujikaze, jina zetu ziwe ndani nguvu.
let's try for our so our names can be powerful.
Jikaze, tutumike ku niveau yenye watakapotamka jina yako iinspire respect.
Let's work. When they'll speak your name, people can be inspired and they can respect it.
Point ya ine ambayo inakuwa liée ku jina ya mtu
The fourth point that's connected to the name of a person,
ni réputation.
the reputation.
Réputation ndio nini kwa Kiswahili? Réputation ama ushuhuda, ça peut être la même chose.
Reputation. Reputation.
Ni kwamba kila jina ya mtu
It's like everyone's name
inakuwa liée na jinsi watu wanamuona.
is connected the way people look at him.
Unajua réputation ya mtu iko liée kutabia zako, kubyenye unafanyaka vinatuma watu wanakuheshimia ama watu wanakudharau.
You know, the reputation of someone, it's connected to your behaviors, to what you ever do. So it push people to respect you or to dishonor you.
Kuna watu ukisema tu hapa jina yake mkanisa,
There are some people, if you tell his name in church,
wanamjua bandit, mwizi, escroc.
they know him like a bad guy.
Na wanasema réputation ya mtu inamfataka saa kamba kumgongo.
You ever say that the reputation of someone follows him like a threat?
Banakujua ye.
How do they know you?
Sasa banasema jina yako, watu wanawazaa nini?
When they tell your name,
Watu wanakujua ye.
what do people think? How do people know you?
Watu wanakutémoigner ye. Kwa mtu alisema hapa ushuhuda. Watu wanakutémoigner ye.
How do people testify? How do people testify about you?
Sasa wanasema jina yako mkanisa, mquartier, munyumba, banakujua ye.
When they speak your name in church, how do they know you?
Ndio maana jina yetu iko liée aussi ku réputation yetu.
So our names are connected to our reputation.
Est-ce que tuko honnête?
Are we honest?
Est-ce que vyenye tunasemaka tunavifanyaka?
What we do is it what we do?
Promesse yenyewe ulipana unairealizaka ama uko escroc wa mapromesses, unaprometaka kisha utarealize?
What we promise, do we realize it? You can just promise and not practice what you say.
Unajulikana ye.
How do people know you?
Na point ya tano yenye iko liée ku jina ya mwanadamu ni yenye tunaita prophetic destiny, destinée prophétique yenye iko liée na jina ya mtu.
And the fifth point that's connected to the name of a person is what is called the destiny, the prophetic destiny.
Unajua kila jina yenye uko nayo kwa hii dunia kunakuwa ndani sura ama degré ya kinabii ambayo inakuprojeter mu avenir spirituel yako.
You know, every name you have in this world, is a level of prophecy that can project you in your future spiritual life.
Mama mwenye uko hapa, jina yako inaweza kukusukuma mu état spirituel ama état matériel ya mubaya ama ya mzuri.
Your name, Mama, here, it can push you in a state, material, a good state or a bad state.
Ndio maana wakati unapana jina,
That's why when you are giving a name,
usingoe dunia ipatie mtoto wako ama jina yako maana yao.
don't wait for the world to give the meaning to your name.
Wakati ninapatia watoto wangu jina,
When I'm giving the name to my children,
ninawaambiaka, ukauliza ninaendaka ku maternité siku watoto wangu walizaliwa, ninawaongelea kwa masikio,
he ever go to the maternity when their children are born, he tells,
ninamwambia jina yako fulani na sens spirituel, sens prophétique ya jina yako ni 1 2 3. Una déclarer prophétiquement nini unapenda itokee ndani ya maisha ya huyu mtoto.
Amen.
Usikuwe na jina yenye wewe ndio unaenda uliza jina langu nani, na wengine masiku biko naenda ku ChatGPT, unatia yako jina yako kisha unasema nipatie sens ya jina yangu.
Don't have a name. Don't have a name where you will be just going somewhere to ask the meaning of your name.
Kunapita miaka fulani kulikuwa na ka application mwa hivi mu telefone wanaandika name.
Some years ago, there was an application in the phones called Name.
Watu wanaandikaka maprénoms zabo mule, application inampatia ma meaning,
People could write their names. The app could give them the meaning of their names
nampatia na mahoroscope.
and to have their horoscopes.
Chances.
Fanya angalisho, dunia isidéfinir vie prophétique ama destinée prophétique yako.
Be careful. Don't wait. Don't wait for the world to define your prophetic destiny.
Kama haujue maana ya jina yako mkiroho, ningekualika ingia mchumba yako, piga magoti, rudia mu réunion na Mungu, umwambie ninataka kudéfinir destinée prophétique ya jina yangu.
If you don't know the meaning, if you don't know the meaning of your name, go in your room, pray. Go in meeting with God. I want to define the prophetic destiny of my name.
Ninapenda wakati jina yangu itatamkwa kwa hii dunia, isignifie richesse, isignifie stabilité, isignifie excellence, isignifie influence, isignifie kuinuliwa, isignifie autorité.
When my name will be spoken, to mean the wealth, to mean stability, excellence, influence, just mean authority.
Usikuwe tu na jina
Don't have just a name.
commun,
Don't just have a name.
isikuwe tu nom commun.
Don't have a common name.
Il faut unaipatia sens spirituel.
You have to give it a definition, spiritual life.
Hizi maéléments wakati tunazileta sasa kujina ya Yesu, kitu ambayo ningetaka ujifunze ya kwamba identité ya Yesu ni kwamba ni mwana wa Mungu, na Biblia inatuambia ya kwamba wakati Yesu alibatizwa, Bwana yeye mwenyewe akapana témoignage ya kusema huyu ni mwana wangu ambaye ninapendezwa ndani yake.
These points, when we bring them to the name of Jesus Christ, I'd like you to know that the identity of Jesus Christ, He's the Son of God. The Bible tells us that when Christ was baptized, God testified and he said, "This is my son."
Donc origine ya Yesu anatoka kwa Baba, na wakati malaika anafika kwa Maria anamwambia l'Esprit de Dieu surviendra sur toi, na kisha njoo utazaa.
The origin of God, the origin of Jesus. When the angel came to Mary, the Spirit of God come upon you and will give birth.
Donc origine ya Yesu ni kwa Mungu, njo kwenye inatokea,
The origin of Jesus Christ comes from God.
njo identité yake.
That is his identity.
C'est pourquoi sina uoga ya kusema Yesu ni Mungu.
That's why I'm not scared saying that Jesus Christ is God.
Caractère ya Yesu tunaitoa kwanza ndani ya maisha yake hapa duniani na kisha ndani ya kazi ambazo amezifanyizia wanadamu ama ambazo amefanya pamoja na wanadamu.
The character of Jesus Christ, we know it in his life in this world and in his mission. In his mission, this world.
Sikia sasa kwenye autorité inatokea.
This is where the authority comes from.
Ephesians chapter 1 verse 7.
Ephesians chapter 1, verse 7.
Na kisha mwingine atufungulie, sijui kama tunakuwa na msomaji wa Swahili haraka.
And if I have a reader of Swahili,
Kuwa na msomaji wa Swahili
Tunasoma kwa jina la Yesu. Waefeso sura ya kwanza
utaendelea.
some
Ndio.
mstari wa 7, Biblia inasema hivi: katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake. Amen.
Ufungua sasa Wafilipi sura 2.
Philippians chapter 2.
Wafilipi 2
Philippians chapter 2, verse 9.
verset 9 tasoma mpaka 11.
Read up to 11.
Tusome kwa jina la Yesu.
Amen.
Filipi 2:9 mpaka 11. Kwa hiyo tena Mungu alimwazimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo jina kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na vitu vya mbinguni na vya dunia na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Ndani ya usomi ambao tumekuwa nao hapa sasa hivi ndani ya Waefeso 1:21
Ephesians, what we have read, we've seen that
tumeona ya kwamba jina la Yesu limeweka juu ya mamlaka yote, juu ya hewa zote, hapana tu zamani, lakini leo na miaka zenye zitakuya.
the name of Jesus Christ is above all dominions, all the powers. Not only before, but even today and coming days.
Na wakati tunazungumzia autorité ya jina ya Yesu,
When I think about the authority of the name of Jesus Christ,
Biblia inatuambia c'est pourquoi aussi Dieu l'a souverainement élevé et lui a donné le nom qui est au-dessus. Jina ambayo inakuwa juu ya majina yote.
the name above all the names.
Afin que wakati jina la Yesu litatamkwa, kila goti lipigwe mbinguni, duniani na chini ya dunia, kama vile tunaweza kusema.
So that when his name will be spoken, all the knees will bow. In heaven, on earth, and under the earth.
Na wanasema kila ulimi itamke ya kwamba Yesu Kristo ni nani, ya kwamba Yesu Kristo ni nani.
And Every tongue we tongue testify that Jesus Christ,
Ni kusema jina la Yesu inakuwa na mamlaka, inakuwa na autorite.
the name of Jesus Christ, has power, it has authority.
Na hii autorite ya jina la Yesu ni kwamba inakuwa juu ya kila jina lote, na wakati jina hii itatamkwa,
And this authority of the name of Jesus, that is all the names. And whenever this name will be spoken,
inabidi kila goti lipigwe.
every knee should bow.
Nimeenda polepole hapa sababu ninakuwa na swali ya kukuuliza.
I'm going slowly here because I have a question to you.
Si wanasema jina la Yesu lina mamlaka, inabidi kila goti lipigwe.
So you are saying that the name of Jesus Christ, every knee should bow.
Sasa kwa nini wakati unasema jina la Yesu ya rien qui se passe?
So why? Why wherever you say the name of Jesus Christ, they can just catch you at night.
Banakuniga usiku, unakosa usingizi, unalalamika kwa jina la Yesu, nothing happens.
Can say in the name of Jesus Christ, but nothing happens.
Na nyinyi mko najiuliza ile question.
Do you ever ask yourself that question?
Pourquoi rien ne se passe?
Why do anything happen?
Tunafika, nitakufundisha.
I'll teach you.
Acha tulie reputation ya jina ya Yesu.
Let's connect the reputation of Jesus Christ.
Wakati tunasema kujina ya mtu kuko connexion ya reputation yake, acha nikwambie, kila kenye Yesu anasema na kitimiza,
When we say that the name of someone is connected to his reputation, let me tell you, whatever Christ says, he practices it.
na kila kenye alisemaka alikitimizaka.
And whatever he said happened.
Donc reputation ya Yesu
The reputation of Jesus Christ,
haina uongo. Hakuna fasi kwenye aliprometraka kitu kisha hakukifanya.
there is no lie. There is nowhere he promised and he didn't realize.
Mission yenye alikuwa fanya hapa kudunia aliiaccompliraka.
The mission he came to do here, he accomplished it.
Il a même déclaré que tout est accompli.
He declared that everything is done.
Ni kusema tunaweza mufaire confiance.
That's why we can trust him.
Kama ukimupa mission ataiaccomplir.
If you give him a mission, he'll accomplish it.
Ukimupatia confiance hata itrahir.
If you give him trust, he will not betray you.
Ni kusema iko na reputation ya mzuri, reputation ya confiance.
He has a good reputation, reputation of trust.
Na pia jina ya Yesu inakuwa ko destinée prophétique.
And again, the name of Jesus Christ has a destiny, prophetic destiny.
Wakati malaika anaambia Maria ya kwamba ataitwa Yesu, malaika anapana profesia ya kusema sababu ni yeye ambaye atawaokoa watu kutoka dhambi.
When the angel is telling Mary, he will call Jesus, and he's giving a prophet.
Manake jina ya Yesu, jina ya Yeshua inakuwa lié na wokovu kama vile tumesema hapo mwanzo.
The name of Joshua connected to salvation.
Amen.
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 Ndio maana Mkristo uliye hapa,
That's why, beloved Christian,
wakati unabeba jina ya mtu,
when you carry someone's name,
unakuwa umekubali kubeba
it's like you have accepted.
ama unakuwa bénéficiaire
So you'll be also someone who benefits
wa identité ya huyu mtu, wa caractère ya huyu mtu, wa autorité ya huyu mtu, wa réputation ya huyu mtu na destinée prophétique ya huyu mtu.
of this person's identity, of this person's character, of this person's character, this reputation of this person, and for prophetic destiny of this person.
Wakati unabeba jina ya baba yako, unakuwaka umebeba réputation yake.
When you carry your father's name, that means you have carried his reputation.
Ndio maana wakati unafanyaka madégâts mu quartier, haiko we peke tu ndio banakritikaka, banasemaka ule ni mtoto wa fulani, anapatisha jamaa yake yote haya.
That's why when you just do bad things, it's not only for you. They'll say, this is the son to this. You can just ashame his whole family.
À combien plus forte raison wakati sisi kama Wakristo tunabeba jina ya Yesu.
How many times when as Christians, we carry the name of Jesus Christ?
Ni kusema wakati unabeba jina ya Yesu, unabeba na réputation yake, unabeba na mamlaka yake, unabeba na identité yake.
When you carry the name of Jesus Christ, you carry also his reputation. You carry his authority. You carry also his identity.
Ndio maana nilikuambia hapa mwanzo, wakati unampokea, unapokea cachet ya Roho Mtakatifu ambayo inakuidentifie kama vile wa Yesu.
That's why I told you, when you receive the stamp of Holy Ghost that can identify you like you belong to Christ.
Na wakati unabeba hii jina, kumbuka ya kwamba unabeba pia tabia ya Yesu, unabeba pia mamlaka ya Yesu.
And when you carry this name, remember that you're also carrying the behavior of Christ and the authority of Christ.
Ndio maana Petro alikuwa na courage ya kusema sina pesa, lakini kenye niko nakyo ndio kenye nakupatia.
That's why Peter had the courage. I said, nothing money. I don't have money. I'll give you what I have.
Kwa jina la Yesu, simama na utembee.
In the name of Jesus Christ, stand up and walk.
Wangapi wanabeba jina ya Yesu?
How many people carry the name of Jesus Christ?
Ndio maana usiogope, usisikie uoga, usisikie uoga, usisikie uoga.
That's why don't be afraid. Don't be afraid. Don't be afraid.
Narudilia tena, wa kufika kwenye mgonjwa iko na umwambie ninakutangazia kwa jina la Yesu, pona.
Don't be afraid. I'm repeating. To come to a sick person and to tell him, I'm declaring to you, he be healed.
Acha nirudilie.
Let me repeat.
Ukifika kwenye mgonjwa iko, sababu umebeba jina la Yesu, usisikie uoga ya kusema pona.
When you see a sick person, because you have the name of Jesus Christ, don't be scared to say, be healed.
Acha nikwambie kwa nini usisikie uoga.
Let me tell you, don't be afraid.
Sababu vyote vyenye tunafanyaka mjina ya Yesu vinamrudishia utukufu.
Because whatever we do in Jesus Christ's name, give glory back to him.
N'est-ce pas?
Not so.
Acha nikushoke.
Let me shock you.
Mwenye anapokeaka utukufu ifo na haya nayo aipokee.
The one who received the glory, he has to receive the shame.
Donc ni kusema hivi, nikaweka mkono kumgonjwa, ninasema kwa jina la Yesu pona.
That means, if I put my hand on a sick person, in the name of Jesus Christ, be healed.
Akipona anapokea utukufu.
If he's healed, he receives the glory.
Kama hapone anapokea haya.
If he's not healed, he receives shame.
Sihangaiki. Si nimefanya tu kazi yangu.
But for me, I've done what I had to do.
Nimewashoke sana.
Are you shocked?
Mtaenda mediter.
You'll go and think about it.
Mwenye anapokeaka utukufu, sio tunabeba jina yake, apokee utukufu na apokee pia na haya.
The one who received the glory, because you carry his name, he received the glory, he received also the shame.
Donc sababu inaendeka mu maisha yako, mupe sifa na utukufu.
When things are going well, give him glory.
Na saa biendeke, anatukuzwa pia mwile haya yenye uko napita ndani.
When things are not going well, he's glorified through the tears of yours.
Kubeba jina ya mtu ni kusema uko beneficiaire wa caractère yake, wa autorité yake na pia wa mission yake.
Carrying someone's name, your benefit from his character, of his authority, of his mission.
Na jina la Yesu inatuonesha reputation ya Mungu, caractère ya Mungu, autorité ya Mungu.
And the name of Jesus Christ shows the reputation of God, the character of God, the authority of God.
Amen.
Amen.
Na kusema
And saying
jina la Yesu
the name of Jesus Christ
liweze kukuwa na kazi ama iweze kujimanifeste mu maisha yetu,
to be manifest in our lives,
ama iweze kurévéler ushindi ama mamlaka yake ndani ya maisha yetu.
or to reveal his power in our lives.
Kuna vitu viwili ambavyo ningetaka ufanye na kisha tutamalizia pale.
There are two things that I would like you to do, and we'll stop by there.
Cha kwanza ni kuamini, kuprendre conscience ya kwamba mujina la Yesu, kila wakati tutaprononcer jina ya Yesu, tusiiprononcer juu tumeogopa, tusiiprononcer juu tuko mushida, lakini tuprendre conscience ya kwamba mujina ya Yesu muna nguvu, ya kwamba mujina ya Yesu muna mamlaka, ya kwamba mujina ya Yesu tunapata ufungulivu, ya kwamba mujina ya Yesu muko ushindi.
The first thing is to trust. Be cautious that the name of Jesus Christ, wherever we will speak the name of Jesus Christ, you don't have to say it because you are scared, because you are in trouble. But let us be aware, in the name of Jesus Christ, there is power. There is authority. We have opening. In the name of Jesus Christ, there is victory.
Na jambo la pili,
And the second thing,
nimekuambia hapa, usiogope kusema
I told you that don't be afraid.
kama kweli mroho yako unaamini ya kwamba wewe ni wa Yesu.
If in your heart really you trust, don't be afraid to use the name of Jesus Christ in all the circumstances of your lives.
Usiogope kutumikisha jina ya Yesu mukila circonstance ya maisha yako. Ukikutana na magonjwa, kataa na kumaliza magonjwa kwa jina la Yesu.
If you see he all finish the sickness.
Ukikutana na njaa, unaweza kumaliza njaa kwa jina la Yesu.
If you are hungry, you can finish hunger in the name of Jesus Christ.
Ukipatwa na shida mbalimbali, kumbuka ya kwamba jina la Yesu lina uwezo.
If you're in trouble, remember the name of Jesus Christ has authority.
Ndio maana jambo la pili, agis.
That's why the second thing, you have to act.
Na hii action yako inacomporte maneno fulani, mnacomporte honneur, mnakuwa ndani heshima.
And your action just has different things. There is honor.
Action yako vis-à-vis na jina la Yesu ionekane ndani heshima ya jina ya Yesu, ionekane ndani maabudu kujina ya Yesu, ionekane ndani kumuinua, kumutukuza, kumusifu.
Your action, it has to show the authority of Christ, the worship of Jesus Christ. You have to see also glory and honor in the name of Jesus Christ.
Wakati unaamini ya kwamba jina la Yesu linaweza, hauna hata besoin ya kusema kwa jina la Yesu juu pepo iende.
When you trust the name of Jesus Christ is able. You don't need even to say in the name of Jesus Christ. So
Na muroho yako unaweza omba
even in your heart,
na kutakuwa maeffets,
there will be some action, some results.
kutakuwa résultat. Wakristo wapenzi,
Lord Christians,
lorsque nous disons au nom de Jésus,
when we sing the name of Jesus Christ,
Nous invoquons son autorité,
We invoke his authority.
na ile autorité yake inatupatia sisi mamlaka na inatupatia matunda.
And that authority gives us authority and gives us fruits.
Ndio maana kila wakati tutatumia jina la Yesu, tusilitumie kama wafumu ambao wanailalamika tu saa amejikwaa, ambao wanailalamika tu wakati amepatwa na shida.
That's why whenever we use the name of Jesus Christ, don't use it like witchcraft. Only when they are in trouble. They can use it when they are in trouble.
Lakini wakati tunatumia jina la Yesu, tulitumie tukijua ya kwamba ni kweli jina la Yesu lina nguvu.
But when you use the name of Jesus Christ, let's use it knowing that it's truth. The name of Jesus Christ has power.
Jina la Yesu linaponya.
It heals.
Jina la Yesu linafufua.
It raises the dead people.
Jina la Yesu linafungua.
It can open doors.
Jina la Yesu lina uzima.
It can give life in the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.